Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, bado tuko ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, na kwa upande huu ambao unaoshuhudia hao ni magolikipa walinda mlango wa klabu ya Al Hilal kutokea kule Sudan. Kama ambavyo unashuhudia tizi hilo, tizi la mwisho likipigwa hapa kuhakikisha kwamba siku ya kesho mambo yanakuwa sawa sawia. Alioshika mpira hapo ni golikipa Isa akiwa na jezi nambari 1 mgongoni kama ambavyo unashuhudia akijifua kweli kweli kuhakikisha kwamba kesho lango la Al Hilal linakuwa salama salmini. Lakini pia mwalimu anaendelea kuwapa mazoezi ya nguvu kuhakikisha kwamba Young Africans wanawadhibiti kweli kweli Young Africans katika dimba hili la Benjamin Mkapa, licha ya kwamba wao wako ugenini, basi wasiwasi ndio akili, na kama ambavyo unashuhudia tizi la mwisho likipigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo mashabiki wa Young Africans watakuwepo hapa, lakini pia mashabiki wa Al Hilal pia watakuwepo hapa. Angalia namna ambavyo magolikipa hawa wanafanya mazoezi ya kiufundi hayo. Yote hii ni kuhakikisha kwamba kesho afe kipa afe beki, hakuna kuruhusu goli, hakuna kutikisa nyavu za wana Al Hilal miamba kutokea kule Sudan, kama ambavyo unashuhudia golikipa Isa akijinoa hapo mbele ya magolikipa wawili hao unaowaona nyuma yake. Ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa kwanza wa makundi ya CAF Champions League. Kumbuka kwamba Al Hilal hii sio mara ya kwanza kucheza na Young Africans, waliwahi kucheza na Young Africans na sasa wanakutana tena timu ikiwa chini ya kocha Said Ramovic Mjerumani, ambaye yeye sasa hivi anasema sio mashine ya Kijerumani, yeye ni mashine ya Kitanzania, kwa maana kwamba moto ambao watauonyesha hapa Tanzania utakuwa ni moto wa aina yake, utakuwa ni ufundi wa aina yake, na mnashuhudia tizi hilo. Lakini mtazamaji wa PMTV, tizi la nguvu, mwalimu anahakikisha kwamba wachezaji wanakuwa wako sawa kiakili, kimwili, lakini pia wachezaji akili zao kwa sasa zimeelekezwa katika mchezo wa kesho, na kama ambavyo nashuhudia golikipa mwingine akisogea pale katika lango lake ambalo mwalimu anampa challenge mbili tatu. Yote hii ni kujinoa na kujiwekea tahadhari ya kutosha katika mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo ambao kwa hapa nyumbani Young Africans wameamua kuupa jina la mchezaji mshambuliaji nyota wa Young Africans, si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, na hao ndo magolikipa. Je, Prince Dube atafanikiwa kuchomoka? Atafanikiwa kutegua mtego ambao uko hapa kwa hao magolikipa ambao tunawaona? Hatujui ni nani mwalimu ambaye ataanza naye katika kikosi chake cha hapo kesho, lakini inavyoonekana hapa golikipa Isa pengine ndio akawa golikipa namba 1 katika kikosi cha kesho. Hayo ni maneno yangu, nimejaribu tu kuangalia kwa jicho langu, lakini sijui mwalimu Ibenge ataanza na nani na atamaliza na nani. Mimi sifahamu nani kuondoka na ushindi wa alama 3. Mimi sijui itakuwaje na itamalizikaje. Na niweke nukta hapo, endelea kufuatilia matukio mengine yanaendelea hapa PMTV.